Ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hapa nchini, ITV kwa kushirikiana na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA waliamua kufuatilia tukio la ukatili waliofanyiwa watoto wao kwa kuchomwa moto viganja vya mikono yao na baba zao waliowazaa, kwa kumtafuta kwanza afisa ustawi wa jamii wa wilaya Newala Bwana George Martin Shinganya ili kueleza walichofanyiwa watoto hao katika vijiji tofauti vya wilaya hiyo.
Alimwekea nyasi mikononi na kumfunga na kamba na akawasha moto. Yule mtoto akamwacha hapo na baba mwenyewe akapotea, akaelekea kwenye majukumu yake ya kawaida. Mtoto huyu aliendelea kupiga kelele baada ya maumivu makubwa, jirani ndo aliweza kukimbia na kwenda kumuokoa na kumkuta tayari mtoto ameshaungua mikono yote.
Huyo baba yeye yuko wapi? Alikamatwa aje?
Baba huyo sasa kwa hatua ya pale kijijini hakukamatwa, aliendelea tu na maisha ya kawaida. Na yeye alichokuwa anafanya ni kumpa first aid kwa kumpaka asali, wakati maumivu ni makubwa sana.
Jioni mtoto amekula ugali amelala, asubuhi amechukua maji aanze kunawa sasa aende shuleni, ndio baka kamuita, wewe njoo kwanza. Mtoto akaanza kukimbia, usikimbie na nikikushika utanijua. Mtoto akakimbia, ndio baba akaanza sasa kumkimbilia mtoto, amemkimbilia mpaka alipomkamata. Akachukua kwanza mpira wa baskeli akaanza kumburuza mtoto, amempiga, akasema sasa hivi hakuna. Ndio akamshika sasa mtoto akaenda kumfungia kwenye mti, akafunga na nyasi, akambushia moto mikononi. Ndio ikawa mwenyewe ametoka, akamwacha mtoto pale analia peke yake. Akasema kama kwani mtoto kwako wewe, mimi sawa kwangu mwenyewe nikimunguza kuna ajabu gani?
Alinifunga hivi na kamba hapa.
Ukumwambia baba niache?
Nilimwambia akasema sikuache mpaka ungue moto kwanza ndo nakuacha. Ndo akasema nitakuchoma moto afu mimi naondoka, nikuacha angalau unaungua, sikufungue mimi naondoka tu. Nenda mitahu, nenda kukaa huko, nikirudi ndo basi mimi nenda bwendeni. Ndo pale amefika mjomba huyo akanifungua, akaniambia wewe nenda kwetu kule ukakae. So shangazi akaniambia nenda basi na mpunga. Ndo niliporudi kule na mpunga hakutumkuta baba.
ITV ililazimika kumtafuta mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwongozo katika kijiji cha Makonga, kata ya Nambunga, Bwana Nurdin Machemba, na kueleza kuwa alishughulikia swala la mtoto huyo kama mwanafunzi wake na kisha kukabidhi uongozi wa serikali ya kijiji kuendelea na hatua zaidi, lakini mtumiwa amekimbilia nchi ya Msumbiji, hivyo kuomba serikali kusaidia ili akamatwe.
Baada ya kufuatilia, niliamua kwenda kwa afisa mtendaji ili yule mtuhumiwa aweze kutiwa hatiani. Kwa hiyo nikaachia uongozi wa serikali ya kijiji ili watekeleze majukumu yao.
Na pengine serikali ya kijiji ilifikia wapi sasa, mwalimu mkuu?
Serikali ya kijiji baada ya kumfuatilia yule mtu akawa hayupo.
Mtazamaji, baada ya kumtafuta mtoto Zainab Juma mwenye umri wa miaka 9 kwa zaidi ya masaa 7 tukitokea wilaya ya Newala, Newala mjini, hatimaye tumefika katika kijiji cha Dodoma ambapo mtoto huyo umesikia akieleza jinsi ambavyo baba yake mzazi alimchoma mkono kwa kumfanyia ukatili, na hapa ndipo anapoishi mamake mzazi ambapo ameolewa kwa mume mwingine. Kutoka kijiji cha Dodoma maarufu kwa jina la Mkunjo, kata ya Malatu, wilaya ya Newala, Samaela, ITV.